Bidii, maana mimi nimesema asiyefanya kazi na asile. Ili upate lazima ushughulike. Ukaumia, ukavuna kilichokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Si kama ongea na mtu mmoja aliyekuja kupokea kitu jioni leo. Haleluya. Jambo la nne. Mateso yanatuwezesha kuomba kwa bidii. Mateso yanatuwezesha kuomba kwa bidii. Historia moja ya Mtume Petro. Kanisa la mitume walikuwa ni watu wanasema sisi tunaomba, lakini hawakufanya hayo maombi yalivyokuwa. Alafu Mungu akaruhusu kitu kimoja cha Petro kukamatwa. Petro alipokamatwa, Biblia inasema kanisa likafanya maombi. Biblia ya Kiingereza inasema the church make prayer continuously. Tukichukua kale kaneno to make, sio kuomba, manake hayo hayahesabiki. Na Matendo sura ya 12 mstari wa 5 ndipo utaona kwamba kanisa likafanya maombi kwa ajili ya Petro. Na wakati kanisa linafanya maombi kwa ajili ya Petro, Mungu akasikia, akamfungua Petro. Angalia Mungu aliyomfungua Petro. Hakwenda kumfungua tu kwamba nakufungua. Walinzi wapo wanalinda, akatuma malaika. Alipotuma malaika kuingia, akamwambia Petro, nifate. Akasema no, nina pingu na minyororo. Akasema vimesha kuachia, nifate. Akasema mageti ni ya chuma yamefungwa. Akasema no, we nifate. Petro akaanza kupita kwa walinzi, katikati ya walinzi anakwenda. Walinzi wapo hawaoni, anapita tu, walinzi wapo hawaoni. Labda hujaelewa ninachokisema. Kuna mahali ulipo umezingirwa, adui anasema tumekuweza. Ukisimama kwa Mungu kuomba, Mungu anatuma malaika zake anakuja, oh binti yangu nifate. Unasema kuna walinzi wengi, no, nifate. Kuna mageti, kuna minyororo, nifate. Ukianza kupita, adui zako wanakuangalia, hawajui unaenda wapi, hawakuoni, maana kuna upofu wa kiroho umeweka katikati yao. Mwisho wa siku wanashtukia uko kwenye kelele, unaambia adui zangu, mpokeni Yesu aliye hai, ili yeye asiwapige upofu na mkafanikiwa kama nilivyo, ili yeye asiwaweke mlipo, mkaja niliko na mkapokea neema.
Amen.
Acha kujidharau ukajiweka chini. Acha kuendelea kulia. Muda wa kulia umetosha na umeisha. Simama, mwangalie Bwana, mwambie mateso niliyopitia gereza unaweza kunitoa.
Amen.
Haijalishi nimeomba mangapi, nimejua mangapi, nimejuta vipi, unaweza kunitoa.
Amen.
Watoto wangu wameshindikana, unaweza kuponya. Hapa ndipo Bwana anapitisha vitu vingine, anakuvusha kwa kiwango cha tofauti, kwa kiwango cha tofauti, viwango na viwango, viwango na viwango.
Amen.
Waliokuona huko chini unaweza kuona huko juu, umepokea vingine vya kipekee kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua somo hili litakuwa refu kidogo, hatuwezi kumaliza, lakini ninachotamani kukwambia, Mungu anakusudi na wewe. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno. Zaburi sura ya 34. Ninapomaliza, Zaburi sura ya 34 mstari wa 19, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Simama kwa miguu yako. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana humponya nayo yote. Sijui umepitia kiwango gani cha mateso. Sijui umepitia magumu gani. Sijui umepitia majaribu gani. Sijui umepitia makwazo gani. Sijui ni nini kilikufanya uone huwezi kuendelea kumtumikia Mungu. Sijui ni nini kilikufanya uone kwamba huna thamani ya kuendelea kusimama tena. Sijui ni nini kilikufanya ukaona Mungu hufai na hamana uniokoe unitegemei. Sijui ni nini kilikufanya ukamwona Mungu ni wa upendeleo. Ninachojua, Mungu wetu ni mwaminifu na yeye pekee anatosha kuponya. Mungu wetu ni mwaminifu na yeye pekee anatosha kuokoa. Mungu wetu ni mwaminifu na yeye pekee anaweza kukuinua.
Hata kama umepitia magumu ya namna gani, umedhihakiwa, umekataliwa, umeshushwa thamani ya kwako, wakasema wewe huwezi kupokea hicho unachokitaka, huwezi kwenda, utaishia kuwa hivyo hivyo, utaishia kuwa wa mwisho, utaishia kuwa fulani, wakakutunga na majina ya tofauti yasiyokuwa ya kawaida. Nataka nikwambie asubuhi ya leo na mchana wa leo, jioni ya leo, Mungu ana kusudi na maisha yako. Mungu ana kusudi na maisha yako. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa kwanza na tunasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile iliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, aikadharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau yale maonyo ayasemaye nanyi, kama kusema na wana, mwanangu, usidharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Hatujawahi kupitia hayo. Mungu ana kusudi na maisha ya kwetu. Mungu ana makusudi na maisha ya kwako. Mungu ana kusudi na safari ulio nayo. Mungu ana kusudi na huduma ya kwako. Mungu ana kusudi na wito ulio ndani yako. Acha wakudharau, acha wakuseme, acha wakusimange. Mtazame yeye mwanzilishi na mtimilizi, aliyeanzisha na atakayemaliza. Yeye anajua mwanzo wa kwako, anajua mwisho wa kwako, anajua alichokiweka, anajua alichokuitia, anajua wapi anakupeleka. Leo kwako ni mateso, kesho kwako ni kicheko. Leo kwako ni aibu, kesho kwako ni heshima. Bwana ana kusudi la maisha kwako. Acha kuteseka, acha kuumia, rejesha imani yako mwana wa Mungu. Simamia yeye aliye mwanzilishi wa imani, mwambie wewe ndiye mwanzilishi, simama nami, tembea nami, vuka nami, simama nami, nishindie nami, lazima nitashinda ukaende. Hujapiga vita kumwaga damu kama aliyomwaga msalabani kwa ajili ya kwako. Yeye alikufia, anajua iko jambo na liko neno, iko mahala anakupeleka. Sijui kama unanielewa, lakini Mungu ana kusudi na maisha ya mtu mahali hapa. Haijalishi ulipitia wapi, kuna magumu gani unapitia, Mungu akatende na Mungu akakuponya. Funika macho yako. Yesu, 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 wewe uliye mweza wa yote, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye mtimilishaji, wana wako e Bwana wamefungua mioyo yao, wako tayari kupokea, wako tayari kupokea na wako tayari kusikia unapozungumza nao Mfalme. Inasi uwezo wa Roho kwako ukashuke mahali hapa, maana ni majira yetu kupokea, ni majira ya kutendewa, ili Roho wako atuhudumie Jehova peke yake. Mateso yetu unayajua, tabu zetu nazijua, maumivu yetu unayajua. Wako wengi wamekata tamaa Mfalme, wako wengine wamechoka, hawawezi kuendelea. Wengine wako majumbani kwa sababu wamekosa tumaini. Wamejaribu kila njia Jehova, limekosekana tumaini, na wajui watendaje Jehova Mfalme. Mchana wa leo e Bwana, kwa mamlaka ulionipa Mfalme, nami ninazialika mbingu zikashuke mahali hapa, zikawahudumia watu wako Jehova. Ile mioyo ya mawe ikapondwe sasa, ikaondolewe katikati yao. Weka mioyo ya nyama, mioyo yenye kupondeka, mioyo ya utii itakayokusikia Jehova na kusema wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uponyaye, na wakatembea nawe Jehova Mfalme. Magonjwa yaliyokuwa Nami ninaamuru kila roho za magonjwa, roho za vifungo, roho za mateso, roho za majinamizi, roho za vinyamkela, kwa jina la Yesu, toka katikati yao, toka juu ya maisha yao, toka juu ya kazi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uliyeshika maisha yao, uliyeshika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mateso huna nafasi tena juu ya watu wa Mungu. Ninakuamuru kwa mamlaka, achia maisha yao sasa. Ninatangaza uponyaji katikati yao. Roho Bwana, pita sasa, fanya operation yako. Walio majumbani kutana nao, wanaotusikiliza mtandaoni kutana nao, waponye mfalme. Wako wengi wamefukuzwa makazi, wanahitaji kibali chako. Nami natangaza kibali kuanzia sasa. Pokea kibali, pokea kazi kwa upya, pokea mafanikio, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Vikao vya kwako tangu sasa. Mungu alisema tutakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa, tutakalofungua na mbinguni limefunguliwa. Ninafunga mateso, ninafunga tabu, ninafunga laana, ninafunga mikosi, ninafunga baraa, ninafunga kila jambo linalofanana na hayo. Nami ninafungulia baraka, nafungulia mafanikio, nafungulia afya, nafungulia uzima, nafungulia ushindi, nafungulia kibali katikati ya watu wako, nafungulia elimu na mafanikio ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila aliyeomba Bwana akapokee sawa na kusudi la kwako Mfalme, sawa na maombi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa utukufu na neema na rehema, maana Baba unatenda na unaokoa. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kila mwenye pumzi aseme amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukae.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tarajia kwamba kila mmoja amebarikiwa somo zuri, mateso ya mwenye haki, kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa na Mungu azidi kutubariki. Asante sana mtumishi kwa neno zuri ambalo Mungu amepitisha kwako. Kama tulivyosikia mtumishi yuko hapa masomoni, tutaendelea kushirikiana naye ibada zijazo. Hapo.
Matangazo machache tulionayo kabla tujaingia sehemu nyingine. Tunapenda kuwakaribisha wote mliopata nafasi na kibali ya Jumapili ya leo. Kama kuna mgeni yeyote miongoni mwetu ambaye ni mara ya kwanza kuabudu pamoja nasi, tafadhali usimame ili washirika waweze kutambua. Lakini wote wenyeji. Basi ibada zetu ni kila Jumapili, hivyo ibada inayofuata itakuwa Jumapili ijayo saa 7 kamili mchana hapa hapa Getsemani. Karibuni na pia tuwakaribishe wengine katika jamii. Bible study Ijumaa ijayo saa 3:30 usiku ambayo inakuwa kwa njia ya Zoom. Tutabarikiwa tena kuwa na mtumishi mchungaji amekubali. Tulimwomba jana, amekubali kufundisha Bible study saa 3:30 kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo mchungaji Daniel Miguel ndio atakayetuongoza Bible study ya Ijumaa hii. Matangazo yatatoka na vile vile tuyasambaze kwa wengine ambao hawajapata kumsikia, wasikie ujumbe ambao Mungu anapitishia kwa mtumishi wake. Na nimepata taarifa kwamba ndugu zetu wa Katoliki ibada zao wamesogeza saa 9 kamili. Kwa hiyo tutakuwa kwa wale ambao tulikuwa tunaenda kusali kule na pia huku, tutapata wakati mzuri wa kuweza kuhudhuria ibada zote. Nimepata kadi hapa, tumepewa kadi, zimetumwa kwa washarika, zimetoka kwa Dr. Tim na Betty. Nitazisoma kama zilivyoandikwa. Dear IYK friends, thank you so much for arranging the opportunity together over food and as we depart. Tandoori chicken has been a favorite of mine since I was introduced to it on a tour of England in 1980 with my Episcopal Church choir from Tuscaloosa, Alabama. We have always enjoyed the samosas. Oh no, your fried dog, your fried dog has also become a favorite, and the cake was really cool. Asante, amani ya Bwana. Final figure of the case. Dr. Tim and Betty. Kadi nyingine. Dear IYK friends, many thanks for the beautiful service of farewell for us as we leave your midst, and for the generous love offering you surprised us with. You have taught us much on our journey together, and will be forever grateful for the sharing of food, Tanzanian customers, music, and friendship. We love you all deeply, and we will miss you very much. Asante. Amani ya Bwana, our dear friends, Dr. Tim and Betty. Nafikiri hayo ni matangazo tulionayo. Sijui kama kuna mwingine nimesahau. No? Oh, tumepata taarifa katika jumuiya, kuna dada yetu Christina
Yesu, wewe ni mwingi wa rehema. Yako mambo unayafanya hayafikiriki kwa akili ya kibinadamu. Tunamweka mpendwa na ndugu yetu mikononi mwako. Ulimjua na unamfahamu. Maumivu, huzuni, machozi anayoyapitia hakuna wezaye kuielezea isipokuwa wewe. Nasi kama kanisa, kwa umoja wetu, e Bwana, tunakuja kwako tukimuinua mikononi mwako, tukihitaji faraja ya kwako. Kagange moyo, e Bwana, ganga mioyo ya familia. Pengo walilolipata ni kubwa kwa akili za kibinadamu, lakini wewe uliyevuna ndio uliyepanda. Pengo hilo Mungu pekee ndio unaweza kuliziba, na pekee Mungu unaweza kuachilia faraja ya kweli na amani ya mioyo ndani yao. Tunaliweka ile mikononi mwako, e Bwana. Ratiba zote zitakazoendelea Bwana ukazitakabali, ukawe sehemu ya kila hatua, wasipungukiwe na chochote, ukajazi kila hitaji sawasawa na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante maana Mungu unakwenda kutenda, e Bwana. Liko gepu kubwa kati yake na ndugu zake walioko Tanzania. Yamkini Mungu angetamani angekuwepo akashiriki. Iwezekana Mungu ana mpango wa safari. Hayo yote ni wewe Mungu unajua, maana ndiye mpangaji. Tunaweka yote mikononi mwako, e Bwana. Amani yako ikatawale. Tupe nguvu na sisi kama familia ya Kikristo tunayoungana naye kwa huzuni ndani ya mioyo yetu kuondokewa na mpendwa wetu, e Bwana. Faraja yako ikatawale mioyoni mwetu na upendo wako ukazidi kuonekana, na tukazidi kulihimidi jina lako, tukasema wewe ndiye pekee unayestahili kuinuliwa na kuabudiwa kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana Yesu, ninasema ni asante kwa utukufu na neema hii. Naitwa na sadaka iliyo mbele yetu mikononi mwako, nikiiweka kwako katika kiti chako cha enzi, e Bwana. Ibariki na utakabali, ikafae kwa ajili ya kazi yako. Bariki waliotoa na wanakutoa, e Bwana, ili wakati mwingine wakutolee kwa utukufu wako. Ghala lao lisipungukiwe wala lisitindike, e Bwana. Maana hii ndio sehemu pekee uliyosema tukujaribu kwayo, na tuone kama hutafungua milango na madirisha mbinguni ikitubarikia. Gusa uchumi wao, gusa kazi zao, gusa familia zao kupitia hii sadaka, e Bwana, ikanene mema sawasawa na utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai nikiomba na kushukuru, amen. Tukae. Haya, niwaombe tusimame sasa. Nimeambiwa ni tamke hizi baraka. Waraka wa Yuda mstari ule wa 24, Biblia inasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Mungu aliyebariki kuingia kwenu, abariki kutoka kwenu. Tukutane tena katika ibada zingine zijazo. Mungu awabariki sana.
Amen.